Bwana, pokea utukufu Mfalme, pokea enzi, mamlaka na nguvu. Hatuna Mungu zaidi yako. Robo shaka na mashaka, rabo shana ramashaka, rabo bobo bobo shaka ramashaka, rabo bo shana ramashaka, ribo shaka na ramaseka, ramashana raboseka, ramashana raboseka, rabashana rabashana, raboshana ramaseka riabasheka, karamashando roboseke.
Wastahili kutukuzwa Yesu. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Ninakuabudu Mungu, ninakuabudu Mungu unaishi. Wewe umeumba, hujaumbwa Baba. Umetukuka sana Baba. Heshima na mamlaka ni vyako, heshima na adhama ni vyako. Oh, asante
Baba, tunakutukuza, tunakubariki Mfalme. Sante kwa upendo wako, sante kwa wema wako, sante kwa fadhili zako, sante kwa uaminifu wako na ukuu wako. Tunakurudishia sifa na heshima na utukufu na enzi na mamlaka na nguvu, kwa maana unastahili. Pokea enzi, pokea utukufu, pokea mamlaka, kwa maana wewe ni Mungu. Sante kwa saa hii ambayo umetujalia tena, nasi tunajiachia mikononi mwako, ili kila ambacho umepanga ukakitimize sasa na mapenzi yako na kwa utukufu wa jina lako. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tena, siku nzuri ambayo Mungu ametupa tunapoendelea na mkutano wetu au semina, mkutano wetu wa uponyaji na kufunguliwa. Yako mambo kadhaa ambayo Mungu amekuwa akiongea na sisi kwa habari ya uponyaji na kufunguliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na jana tulianza kuangalia namna ya kupata uponyaji kwa nafsi iliyojeruhika, na nikakueleza mambo machache cha kufanya. Cha kwanza nilikwambia hakikisha hukai na uchungu moyoni kwa muda mrefu. Nilikwambia huwezi kujizuia kuumia, wala mtu asije akakufundisha kwamba kuumia kama Mkristo ni kosa. Uwe Mkristo usiwe Mkristo, uwe una imani uwe huna, unamjua Mungu humjui, swala la kuumia moyoni ni swala la mfumo wa maisha kwa sababu ya kilichotokea kwenye bustani ya Eden. Mwanadamu kuna vitu aliumbwa hakuruhusiwa kubeba, na kwa sababu hiyo alipoumbwa hakupewa stamina ya kubeba. Na nilikuonyesha kwa msisitizo kabisa kwamba mtu aliumbwa sura ya kwanza kama roho, lakini akaumbwa sura ya pili kama nafsi na mwili, alafu sura ya tatu uovu ukatokea. Kwa uovu umetokea ukamkuta mwanadamu ameshaumbwa na ameshakuwepo duniani katika roho na mwili na nafsi. Na kwa sababu hiyo, wakati Mungu anaumba nafsi yako, mwili wako, hakuviumbia stamina ya kubeba mambo maovu kwa sababu hayakuwepo. Lakini maovu yamekuja, yamemkuta mwanadamu ndani ya bustani ya Eden, au yamemkuta mwanadamu duniani, na imekuwa ni changamoto kubwa sana kwake kuyabeba, kwa sababu nafsi yake inaanza kubeba vitu ambavyo haikuumbiwa kubeba. Haikuumbiwa lawama, haikuumbiwa hasira, haikuumbiwa mifumo ambayo imetokana na dhambi tangu kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo unapolaumiwa utaumia tu. Unaposingiziwa utaumia tu. Kuna vitu ukifanyiwa ambavyo si vinavyoipendezesha nafsi yako, utaumia tu. Na nakwambia dawa mojawapo, hakikisha hukai na uchungu muda mrefu. Paulo alituambia au anatuambia kwenye ile waraka wake kwa Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 mpaka 27 tulisoma jana. Muwe na hasira lakini msitende dhambi. Jua lisichwe mngali mna uchungu moyoni, wala msimpe ibilisi nafasi. Nilikwambia shida sio kupata uchungu, shida ni kudumu na uchungu.
So kupata uchungu ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, ila kudumu na uchungu sio sehemu ya maisha yako. Ndio maana Biblia inasema, Yesu alisema wazi, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Maana yake alikuwa anajua mazingira tulionayo. Kwa hiyo huwezi kukwepa kuumia, lakini huruhusiwi kukaa na uchungu moyoni muda mrefu. Hilo ni jambo unatakiwa ukumbuke kila siku kwenye maisha yako. Haijalishi unaumizwa kiasi gani, usidumu katika maisha ya uchungu. Na nikakwambia si kitu kirahisi, kwa sababu kuna saa nafsi inakataa. Nikuonyesha mfano wa Eliya. Alikuwa na upako, alikuwa na neno la Bwana, alikuwa mtumishi mkubwa, amekata tamaa kiasi cha kujiombea afe. Mungu amemtia moyo kwa kumpa mkate na maji, lakini akala akashiba, akaomba tena afe. Akampa tena mkate na maji, akala akashiba, akaomba tena afe. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ya mtu ikichoka, haijalishi ana neno la Mungu kiasi gani, ana upako kiasi gani, nafsi yake ikikwama inahitaji neema. Akili inaweza ikajua anatakiwa kusamehe, ufahamu unajua anatakiwa kusamehe, ndani una neno la Mungu linalokuambia lazima usamehe, lakini bado ukashindwa kusamehe. Kwa nini? Kwa sababu inategemea hali ya moyo imekaaje. Ndio maana nikasema lazima uombe neema. So ni neema peke yake inaweza ikakusaidia kutoka kwenye eneo kama hilo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na leo tunapohitimisha somo hili la nafsi, tuna muda mchache kwa sababu saa 11 kamili tutakuwa na tukio lingine. Kwa hiyo nina mambo kama manne nataka tuyatazame. Faida za kusamehe. Faida za kusamehe ziko nyingi, lakini nitajitahidi kukupa nne kwa muda nilionao kama utanitosha. Faida za kusamehe. Unapofahamu faida ya kitu, hutaona shida kuingia gharama ya hicho kitu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ukifahamu faida ya kitu au ukifahamu faida inayopatikana kwenye hicho kitu, hutaona gharama kuingia, hutaona shida kuingia gharama ya hicho kitu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kuna watu wanafanya biashara ya madini, wanachimba miaka mitatu, anawekeza pesa nyingi sana. Miaka mitatu inawezekana hajapata kabisa, lakini utakuta bado anawekeza, au mwaka mzima, au miezi 6, au miezi 3, au miaka 2, hajapata, lakini bado anawekeza, bado anachimba, bado anatafuta. Kwa nini anawekeza kwa kiasi hicho? Ni kwa sababu anajua anachotafuta ni cha thamani, na siku akikipata mateso yake yote yanakuwa si kitu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mama anaweza akabeba mimba ikamtesa ikamsumbua, na akajifungua kwa uchungu akiwa anapiga kelele. Kinachomsaidia kuvumilia yale maumivu ni kwa sababu anajua baada ya haya maumivu kuna mtoto. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa ukijua faida ya kitu, hutaona shida kuingia gharama kwa ajili ya hicho kitu. Kwa ni rahisi kukuambia samehe, kuna umuhimu wa kusamehe, lakini usipojua faida zake hutaweza kukubali kuingia gharama ya maumivu ya kuachilia ili upate kilichoko ndani ya kusamehe. Hutaweza kuingia hiyo gharama ili upate kilichoko huko ndani. Na mimi nataka nikupe faida 4 zitakusaidia kuanza kujitahidi kusamehe kila unapokosea. Faida ya kwanza ni hii: kusamehe Kuna kufanya usamehewe na Mungu. Kusamehe kuna kufanya wewe unayesamehe usamehewe na Mungu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 15. Mathayo 6:9 mpaka 15 anasema, nanyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mstari wa 14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi. Biblia imeweka wazi kabisa. Pamoja na kwamba ni kanuni ngumu, lakini neno la Mungu limehakikishwa. Ni amini na kweli, hasemi uongo. Kwenye hii sala anasema utusamee makosa yetu, utusamee deni zetu, kama na sisi tunavyosamehe wengine. Wanaojua Kiswahili kizuri, neno kama ni ulinganifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno kama ni ulinganifu. Kwa hiyo anaposema utusamehe kama tunavyosamehe wengine, kwa maneno mengine unampa Mungu maelekezo ya kwamba ukitaka kunisamehe, angalia kwanza kiwango nilichosamehe, ndipo wewe unisamehe kwa kiwango nilichosamehe. Ndio maana ya neno kama. Maana kwa kiwango sawa sawa na ninavyosamehe wengine, nami nisamehewe hivyo. Kwa kiwango ninachosamehe wengine, nami nisamehewe hivyo. Kama ninavyosamehe wengine, nami nisamehewe hivyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa hiyo kama hii sala imeandikwa hivyo, utusamehe deni zetu kama tunavyowasamehe wadeni wetu, huwe na uhakika ukiomba msamaha kwa Mungu, kabla hajakusamehe anaangalia kwanza namna ulivyosamehe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wengine hawajaelewa. Sio Mungu anaanza kusamehe, ni wewe unaanza kusamehe. Ndio maana sentence iko so clear, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea. Kwa hiyo sisi kwanza ndio tunaanza kusamehe waliotukosea, alafu kiwango tulichotumia au kiwango tulichowasamehe waliotukosea ndicho kiwango ambacho Mungu akitumie kutusamehe sisi. Kwa hiyo lazima msamaha uanzie kwetu kabla haujatokea kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Lakini mstari wa 14 anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Maana yake nini? Maana yake Mungu hasamehi kwanza kabla hajakagua kiwango chako cha kusamehe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa hiyo kuna uwezekano kuna makosa umeombea msamaha kwa Mungu, adhabu yake haijaondoka kwako, kwa sababu kuna mambo ambayo pia wewe hukuweza kusamehe kabla ya kuomba msamaha kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa kama unamhitaji Mungu Na kama unajua umuhimu wa Mungu kwenye maisha yako, na kama unajua uzito na umuhimu wa mahusiano yako na Mungu kwenye maisha yako, hautakubali kosa la mtu mwingine livuruge mahusiano yako na Mungu kwa namna ambavyo Mungu atashindwa kukusamehe. Kwa maneno mengine, utaingia gharama ya kumsamehe mwingine kulinda mahusiano yako wewe na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa sababu kama Mungu ananisamehe kama ninavyosamehe, maana yake kama kuna kiwango siwezi kusamehe, najiwekea limit, najiwekea mipaka kwamba Mungu nisamehe mpaka hapo ambapo mimi nimesamehe, lakini si zaidi, kwa sababu lile neno kama linaonyesha ulinganifu. Unisamehe kama nilivyosamehe. Maana yake kama nimesamehe 10%, Mungu atasamehe 10%. Kama nimesamehe 50%, Mungu atanisamehe 50%. Kama nimesamehe 75%, Mungu atanisamehe 75%. Kama nimesamehe 100%, Mungu atanisamehe na mimi 100%. Kwa nini? Kwa sababu ananisamehe kama ninavyosamehe wengine. Kwa hiyo kuna kusamehe kwingine ambako unahitaji kusamehe kulinda mahusiano yako na Mungu, ili unapoenda mbele za Mungu, Mungu aweze kukusamehe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndiyo maana kusamehe ni kwa faida yako. Usije ukafikiri kumsamehe mtu aliyekukosea unamsamehe kwa faida yake. Ni kwa faida yako. Ndiyo maana unapotaka kusamehe lazima utazame zile faida kwanza kwako, zina matokeo gani, zina manufaa gani kwako. Hizo ndio zikusukume kusamehe. Kwa sababu huyo ambaye amekukosea, jana nilikwambia kuna mtu anaweza akakukosea na ukaumia moyoni na ukashindwa kula ukakosa usingizi, lakini yeye baada ya siku tatu anaendelea na maisha yake, hakumbuki kama alikuudhi, hakumbuki kama alikukosea, anakula vizuri, analala vizuri. Siku unaenda kumwambia lile jambo lililonitendea siku ile liliniumiza, nimeamua kukusamehe, anakuambia hata sikumbuki, nikumbushe ilikuwaje. Lakini wewe limekunyima amani wiki mbili, wiki tatu, unalo moyoni. Mwenzio alishasahau kwanza alipofanya. Kwa usije ukafikiri msamaha ni kwa ajili ya yule unayemsamehe. Na inafikia mahali mwingine anasema na simsamehe basi nione. Ukifikiri unamkomoa yeye. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku zote anayetenda aumii kama anayetendewa. Kwa hiyo ukisubiri ambaye hajaumia aje akuombe msamaha, itakugharimu, kwa sababu unayeumia ni wewe, sio yeye. Sababu anayetenda hana maumivu ya anayetendewa. Kwa hiyo wewe uliyetendewa ndio unahitaji msamaha kuliko aliyetenda. Sasa sikwambii usiombe watu wengine msamaha, ila najaribu kukuonyesha umuhimu wa wewe kusamehe kwa sababu ya faida zilizoko kwako wewe unayesamehe. Kwa namna ambavyo usiposamehe huwezi pata faida zilizoko huko ndani. Na faida ya kwanza ni mahusiano yako na Mungu. Ni Mungu kukusamehe na wewe unaposamehe. Kama hili neno ni la Mungu na kama Yesu ndicho alichofundisha, uwe na uhakika Mungu hajipingi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hawezi kujipinga mwenyewe. Kwa hiyo kama amesema mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yangu atawasamehe ninyi makosa yao, lakini msipowasamehe wala Baba yangu hatawasamehe. Na si tu kwamba hatawasamehe, atawasamehe kwa kadri mnavyosamehe hao waliokosea. Uwe na uhakika Yesu kabla hajakusamehe hatakutaka usamehe kwanza. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Faida ya pili. Faida ya pili. Faida ya pili. Kujibiwa kwa maombi yako. Kusamehe kunavyosababisha kujibiwa kwa maombi yako. Kusamehe kunavyosababisha kujibiwa kwa maombi yako. Injili ya Marko sura ya 11. Injili ya Marko 11:23 mpaka 26. 11:23 mpaka 26. Anasema hivi: Amin nawaambia, yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Mstari wa 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Yesu anawafundisha wanafunzi imani katika sala. Yoyote atakayeambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, hasione shaka, itatokea. Lakini yoyote myasalia mkiomba, aminini kwamba mmeyapokea, yatakuwa yenu. Anawafundisha kitu kizuri kwa habari ya imani katika sala. Sasa mstari wa 25 anasema hivi, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamee ninyi makosa yenu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata kama mtasali kwa imani niliyowafundisha, kama hiyo imani haitasaidiana na msamaha, hiyo imani haitawasaidia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kawafundisha msingi wa maombi katika imani, lakini kawarudisha kwenye msamaha kwamba pamoja na kuomba kwa imani, pamoja na kuamini kwamba imetokea, pamoja na kuamini kwamba itakuwa, lakini katika kuomba huko sameheni mkiwa na neno na mtu. Maana yake unaweza ukaomba kwa imani kabisa, lakini msamaha ukazuia maombi yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na ukashangaa, ninafunga, ninaomba, lakini sioni matokeo, sioni nilichotarajia kukiona. Kama ni imani ninayo, kama ni kuomba naomba, kama ni kufunga nafunga, kama ni sala na sali, lakini mazingira yako pale pale. Jambo moja hapo unalohitaji kuchunguza, unasali katika hali ya kusamehe? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unaomba katika hali ya kusamehe kila msimamapo na kusali. Sijui kama umeangalia mstari, anasema hivi, nanyi kila msimamapo na kusali. Unajua neno kila, kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu wa mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Unajua maana yake anaposema kila msimamapo na kusali, anachojaribu kusema ni kwamba sala yoyote lazima ianze na kumwomba Mungu msamaha. Ndio maana ukiamka asubuhi ukisali utaanza na toba. Mungu nisamehe, inawezekana nimewaza vibaya, inawezekana nimeongea vibaya, inawezekana nimetenda vibaya. Huo ndio mlango wa kukuunganisha na Mungu. Lakini kabla hujamuomba Mungu msamaha, tamka msamaha kwanza kwa waliokukosea. Ndivyo Biblia inavyoelekeza. Na kama amesema kila msimamapo na kusali, sameheni kwanza. Unajua maana yake nini? Asubuhi ukisimama kusali, samehe kwanza, ndipo usali. Mchana ukisimama kusali, samehe kwanza, ndipo usali. Jioni ukisimama kusali, samehe kwanza, ndipo usali. Maana yake nini? Kila unaposimama kusali, tanguliza msamaha kwanza kwa waliokukosea, ndipo umwombe Mungu msamaha, ndipo umweleze unachoomba. Hiyo ndiyo taratibu za maombi na sala. Na anaposema kila msimamapo kusali, maana anajaribu kusema kila unapotaka kusali, iwe unasali kila baada ya masaa mawili, kila unapotaka kusali, iwe unasali kila baada ya lisali moja, kila unapotaka kusali lazima uanze na msamaha kwanza. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Inawezekana umesali asubuhi ukasamehe, umeenda Kazini, umeenda kwenye biashara, umeenda kanisani, katikati ya asubuhi mpaka mchana kuna mtu amekukwaza. Kwa mchana unapoingia kwenye maombi unatakiwa kusamehe tena. Katikati ya mchana mpaka jioni kuna mtu amekukwaza. Kabla jioni hujaingia kwenye maombi unatakiwa usamehe tena. Kwa nini? Kila msimamapo kusali, sameheni kwanza. Hajasema ukisamehe mara moja kwa siku inatosha. No. Inawezekana katika maisha yetu kuna vitu vinatokea ambavyo si sawa sawa, havitupendezi. Na saa nyingine unaweza usijue kama vimekuumiza, lakini vinagharimu ndani ya moyo wako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo faida ya pili ni kujibiwa kwa maombi yako. Unataka Mungu ajibu unachoomba? Unataka uone matokeo ya maombi yako? Kila unaposimama kusali, samehe kwanza ukiwa na neno juu ya mtu. Mungu hasikilizi sala ya mtu ambaye hajamsamehe. Na amemalizia mstari wa 26 anasema, lakini kama ninyi hamsamehe wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo ukiingia kwenye maombi bila kusamehe, uwe na uhakika Mungu hatasikia hayo maombi. Kwa nini? Kwa sababu amesema kwenye Isaya, akasema Isaya 59:2 anasema maovu yetu yametufarakanisha na Mungu, dhambi zetu zimeficha uso wa Mungu tusiuone. Kwa hiyo kama mimi sijasamehe, inamaanisha na Mungu hatanisamehe. Na kama Mungu hatanisamehe, inamaanisha hatokuwa tayari kunisikiliza. Kwa hiyo ili sala zangu, ili maombi yangu yajibiwe, yapate majibu, kati ya jambo la muhimu ninalohitaji kujua, ninalohitaji kufanya, ni kuhakikisha ninatoa msamaha kila ninapoingia kwenye maombi, kila ninapotaka kuomba, ninahakikisha nahitaji kutoa msamaha. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo usije ukaingia kwenye maombi, usije ukaingia kwenye sala yoyote, usije ukaingia kwenye maombi yoyote bila kutanguliza msamaha. Tengeneza kwanza na binadamu mwenzio, ndipo utengeneze na Mungu. Haleluya.
Amen.
La sivyo novena unazosali ni bure, hazina faida. Tumsifu Yesu Kristo. Faida ya tatu, kupokelewa kwa sadaka yako. Kusamehe kunasababisha kupokelewa kwa sadaka yako. Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 mstari wa 23. Anasema hivi: basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukakumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi sijui kama huu mstari umeuelewa. Anasema hivi, ngoja nirudie tena. Uko so practical kwamba ni kitu kinachoendelea. Anasema hivi, basi ukileta sadaka yako madhabahuni. Ukileta saa ngapi? Saa unapeleka sadaka. Yaani kama ni kanisani, umeshanyanyuka kwenye kiti, una sadaka yako mkononi, umeshaingia kwenye mstari, unaenda kutoa. Alafu ghafla ukakumbuka nina shida na mtu, anasema toka kwenye mstari. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Toka kwenye mstari, acha hiyo sadaka, nenda kwanza kapatane na huyo mtu, alafu tafuta nafasi ya kuitoa hiyo sadaka. Unajua kitu gani Mungu anajaribu kusema? Anajaribu kusema msamaha kwangu ni wa muhimu kuliko sadaka.
Kwa usijaribu kuniletea sadaka wakati huna msamaha. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na kuna watu wana fikra za ajabu kweli kwamba ukitaka Mungu ajibu haraka toa sadaka. Kana kwamba kuna mtu amewafundisha kwamba Mungu anapenda hela kiasi kwamba ukimpa hela huwa anafanyaga tu. Lakini kuna vitu kama hujaviweka sawa, haijalishi ni shilingi ngapi unatoa, Mungu atakataa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ile kwamba imeingia kwenye kapu haijarudi haimaanishi Mungu amepokea. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Okay, wengine hawajaelewa. Ile kwamba imehesabika kati ya sadaka zilizotoka haimaanishi kwa Mungu na ya kwako imehesabiwa. Mungu ana priority, ana vipaumbele vyake namna ya kuangalia sadaka. Anaangalia msamaha, anaangalia utaratibu wa utoaji, na utaratibu mojawapo huyu anayetoa moyo wake kwanza. So Mungu hana shida na sadaka unayotoa. Mungu ana shida na moyo wako unaotoa sadaka. Akiukataa moyo wako hawezi akapokea sadaka yako. Haijalishi imepokelewa na mtu, lakini kwa Mungu haijafika. Nenda kasome habari za Kaini na Habili. Biblia inasemaje? Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake, wala hakumtakabari Kaini wala sadaka yake. So wengi wakisoma haraka haraka wanafikiri kilichokataliwa ni sadaka ya Kaini na wanafikiri kilichokubaliwa ni sadaka ya Habili, lakini Biblia imeweka vizuri kabisa. Bwana akamkubali Habili na sadaka. Kwa hiyo aliyekubalika kwanza ni mtu wa sadaka, ndipo sadaka ikakubalika. Akamkataa Kaini na sadaka. Maana yake nini? Maana yake aliyekataliwa kwanza ni mtoa sadaka kabla sadaka yake haijakataliwa. Kwa hiyo Mungu haangalii sadaka unayotoa kwanza, anaangalia moyo unayeleta sadaka kwanza. Akikataa huo moyo, haijalishi ni shilingi ngapi unatoa, hapokei. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
So hakuna mahali popote kwenye Biblia ilipoandikwa sadaka ya Kaini ilikuwa mbaya. Hamna. Hamna mahali iliandikwa kwamba ilikuwa mbaya ndio maana Mungu akaikataa. Mungu hakukataa sadaka ya Kaini, alimkataa Kaini aliyetoa sadaka. So kwa Mungu moyo ni wa muhimu kuliko unachotoa. Moyo ni wa muhimu kuliko unachofanya. Kwa hiyo kabla hujatoa sadaka yako, hakikisha una neno na mtu, hakikisha umetengeneza naye. Unataka sadaka yako ipokelewe, unataka uone matokeo ya kutoa kwako, unataka uone maisha yako yanabarikiwa, yanabadilika kutokana na sadaka unazotoa, lazima utoe sadaka sawa sawa na maelekezo ya Mungu. Na maelekezo mojawapo ni kusamehe kwanza kabla hujatoa sadaka. Na kwa sababu ameiandika katika umuhimu wake, ameiandika katika lugha inayoonyesha ni tendo linaloendelea. Ukiwa unaleta sadaka yako madhabahuni, alafu katikati ya kuleta kabla hujatoa ukagundua kuna shida unayo na mtu, anasema acha hiyo sadaka kwanza, nenda katengeneze kwanza. Kwa nini asiseme toa hiyo sadaka ukimaliza nenda katengeneze? Ni kwa sababu anataka kukuonyesha umuhimu wa kusamehe ulivyo mkubwa kuliko sadaka. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukaelewa kama nina uchungu moyoni na nimetembea nayo kwa muda mrefu kiasi hiki na sijaweza kusamehe na kuachilia, unaweza ukapata picha ni maombi mangapi hayajajibiwa. Lakini pia unaweza ukapata picha ni sadaka ngapi umetoa kwa Mungu hazijafika. So ile tu kwamba umetoa haijarudi haimaanishi kwamba Mungu amepokea. Na ni hasara kiasi gani? Fikiri tu mtu amekukosea, mtu amekuuzi, kakukwaza, kakuumiza, Alafu kwa kutokuweza kumsamehe umezuia maombi yako yote yasijibiwe, umezuia sadaka zako zote zisipokelewe. Ni hasara kubwa kiasi gani? Umezuia Mungu asikusamehe, uwepo wa Mungu hauwezi ukaendelea kutembea na wewe. Lakini tatizo ni nini? Ni binadamu mwenzio aliyekuumiza, umeshindwa tu kumwambia nimekusamehe, au umeshindwa tu kumwachilia ndani ya moyo wako juu ya kosa alilofanya. Swali langu ni hili: piga gharama ya uchungu wa kumsamehe, alafu piga gharama ya kukosa hizi faida, utagundua gharama ipi ni kubwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Cheki gharama ya kuto kumwachilia huyo mtu, alafu njoo cheki gharama ya kupoteza faida unazopoteza kwa kuto kusamehe. Utagundua gharama ya kuto kumwachilia ni ndogo sana ukilinganisha na gharama unayoingia ya hasara unayoingia kuto kupata hizi faida kwa sababu tu hujasamehe. Maanake Mungu hawezi kuwa na mahusiano na wewe tena, lakini pia maombi yako hayawezi kujibiwa, sadaka zako haziwezi kufika kwa Mungu. Lakini umekuwa ukitoa, umekuwa ukisali, umekuwa ukiomba, lakini ni mtu mmoja au ni kosa tu mtu ametenda linaweza likazuia hayo yote usiyapate. Gharama yake ni kubwa kuliko gharama ya kumsamehe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Okay, jambo la tatu. Je, niseme hili tutoe sadaka. Jambo la tatu, kuleta uponyaji katika mwili. Msamaha unasababisha uponyaji katika mwili. Mithali sura ya 14. Mithali 14, lakini pia ngoja tusome 7 kwanza. Mithali 7:23. Mithali 7:23. Mithali 23:7, sorry, sio 7:23, ni 23:7. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akamwambia haya, kula na kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja na wewe. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kama nafsini mwako kuna uchungu, uwe na uhakika ule uchungu utatokea kwenye mwili. Kama nafsini mwako kuna huzuni, uwe na uhakika ile huzuni itatokea kwenye mwili. Kwa nini? Alivyo ndani ndivyo atakavyokuwa nje. Kwa hiyo hali ya ndani siku zote inaathiri hali ya nje. Ndio maana jana nikwambia kuna watu wanaumwa, wameugua, lakini kilichowafanya waugue ni nini? Hali zao za moyo. Sasa twende kwenye Mithali 14. Twende kwenye 14 mstari wa 30. Anasema hivi: moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali usuda ni ubovu wa mifupa. Maana yake uzima wa mtu katika mwili hauanzii kwenye mwili, unaanzia kwenye moyo. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Na hapa anatuambia moyo wa mtu, moyo ulio mzima, kama moyo wako ni mzima, maana yake nini? Anasema hivi, moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Maana yake kinachofanya mwili uwe kama ulivyo ni hali halisi ulionayo moyoni. Ndio maana huwezi kuwa na huzuni moyoni katika mwili ukacheka. Huwezi kuwa na furaha katika mwili wakati moyoni una uchungu. Lakini ninachotaka ujue, kuna magonjwa mengine kwenye mwili hayaponi kwa sababu hali ya moyo haijabadilika. Utakuta Tumia dawa, hutameza dawa, hutajiuguza, lakini kama hayo magonjwa chanzo chake ni moyo wako, ni huzuni iliyoko moyoni, ni shida iliyoko moyoni, ni matatizo yaliyoko moyoni, ni fadhaa iliyoko moyoni, kama ndio chanzo cha tatizo lilo nalo, uwe na uhakika dawa za kawaida hazitakusaidia. Unaweza ukazitumia zikaondoa madhara ya hilo tatizo, lakini sio kuondoa chanzo cha tatizo. So chanzo ni moyo wako, lakini madhara yamekuja kwenye mwili wako. Unataka hayo madhara yaondoke, lazima ushughulike na chanzo ambacho ni moyo wako.
Amen.
Ndio maana nasema moyo ulio mzima ni uzima, ni uhai wa mwili. Maana yake hali halisi ulionayo moyoni ndivyo itakayotokea katika mwili wako. Kwa hiyo unataka kupona mwilini, shughulika kwanza na moyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unataka kupona katika mwili, kuna mambo ya kushughulikia ndani ya moyo wako. Nenda sura 15. 15 mstari wa 13. Anasema hivi: moyo wa mwenye furaha hutafuta maarifa, bali kinywa cha wapumbavu hula upumbavu. Tumsifu Yesu Kristo. Moyo wa furaha. Kitu gani nataka ujue? Hali ya moyo wako, mazingira ya moyo wako yana uhusiano wa karibu sana, yana uhusiano wa karibu sana na shida ulionayo katika mwili wako. Unataka msaada wa Mungu wa uponyaji kwenye mwili, pamoja kwamba Mungu atakuponya, utaombewa, utapona, utaenda hospitali utapewa dawa, lakini kama unajua hii shida tatizo lake liko ndani ya moyo, chanzo chake ni furaha kukosekana ndani, chanzo chake ni huzuni iliyokaa huku ndani. Ukishajua kitu cha namna hiyo, nenda mbele za Mungu kwenye hayo mazingira, mweleze Mungu hali halisi ulionayo kwenye hayo mazingira. Tofauti na hapo, kuna vitu katika mwili wako hutaweza kuvishughulikia. Tumsifu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Zaburi ya 38 mstari wa 6 anasema hivi: nimepindika na kuinama sana, mchana kutwa nimekwenda nikihuzunika, maana viuno vyangu vimejaa homa, wala hamna uzima katika mwili wangu. Anaelezea hali alionayo kwenye mwili. Ndicho ambacho Daudi anaandika, hali alionayo kwenye mwili. Anasema hivi, nimepindika na kuinama sana. Kuna watu wana miaka 25, 30, ukiwaangalia wanafanana na miaka 60. Kwenye mwili mpaka kwenye umbile amechakaa tayari. Ndicho ambacho Daudi anasema, nimeinama na kupindika sana. Alafu anasema hivi, mchana kutwa nimekwenda nikihuzunika, maana viuno vyangu vimejaa homa, wala hamna uzima katika mwili wangu. Maana yake akiamka ni mguu, kesho akiamka ni kifua, kesho kutwa ni kichwa, mtondogo ni macho. Hana uzima katika mwili wake. Na hiyo hali imesababisha na huzuni ndani yake. Alafu anaendelea kusema hivi, nimedhoofika na kuchubuka sana, nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu. Anasema kilichosababisha haya madhara yote kwenye mwili ni maisha ya mfadhaiko niliyoishi ndani ya nafsi yangu. Kwa hiyo fikiri sasa, Daudi anapewa dawa za kumsaidia asiiname tena, za kumsaidia asipindike tena, za kusaidia homa zilizoko ndani yake ziondoke, hapate tena uzima kwenye mwili, alafu hashughulikii mfadhaiko ulioko moyoni. Uwe na uhakika haezi pona. Si kama anasema nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu, vidonge haviondoi fadhaa moyoni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pamoja na kwamba utapewa vidonge, utapewa tiba kushughulikia madhara yaliyotokea, lakini chanzo cha huo ugonjwa kwa Daudi ni mfadhaiko. Ameishi maisha ya kufadhaika kwa muda mrefu bila amani, bila furaha. Imesababisha mifupa yake imepata shida, viuno vyake vimepata shida, amepindika, ameinama, amechubuka. Huwezi kumwondolea hiyo hali mpaka umbadilishie moyo wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nataka tutoe sadaka. Kesho tutaenda na kitu kingine. Ni somo pana kabisa. Jana nilikuahidi tutakuwa na kitabu na mshukuru Mungu kimetoka. Hiki kitabu kinaitwa Hujakataliwa, Uponyaji wa Ndani. Uponyaji wa Ndani ni kitabu kina kurasa 136. Kwa unaweza ukaelewa mambo yaliyoko huku kurasa 136 kuyaeleza kwa siku tatu ni kazi moja ngumu kweli. Kwa tumejaribu kugusa kitu kidogo kati ya vitu vingi vilivyoko. Kwa hiyo unahitaji kuendelea na hili somo, unahitaji kununua kwa ajili yako, unahitaji kwa ajili ya mtu mwingine, vitakuwepo pale. Bei yake ni shilingi 8,000. Utavipata pale. Huwa nasemaga mara nyingi hiki kitabu ni dawa. Unaweza ukasoma leo ukapona, kesho ukiumia ukisoma tena, Mungu atakusaidia, utafanya, ukiweka kwenye matendo kilichoko utapona. Lakini huku mwishoni pia kuna sala ya msamaha na sala ya uponyaji wa moyo uliovunjika. Unajua kuna mtu analo tatizo, mnunulie kama zawadi, mpe. Uweze ukajua kitamsaidia kiasi gani. Kitabu ambacho watu wengi waliosoma kimewasaidia, hasa habari ya fikra, saikolojia na mambo mengine ya uchungu ndani, kusamehe na faida zake. Amen. Hebu inua sadaka yako tuombe. Mungu aliye hai, tunasema asante. Ni neema kwamba umetupa hii nafasi tena leo, nasi tunakushukuru hata tunapoingia katika ibada inayoanza muda mfupi. Tunakutolea sadaka hizi ishara ya kukushukuru ya kwamba umetupa huu muda mchache na umeongea na sisi. E Bwana, tusaidie kuweka kwenye matendo haya uliyotufundisha. Pokea sadaka zetu e Bwana, pokea na mioyo yetu, katuhudumie katika hiyo ibada sawa sana inavyokupendeza. Ponya mioyo yetu na fikra zetu, akili zetu na hisia zetu na nafsi zetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Mungu akubariki. Karibu kwa ajili ya utoaji.